Wanafunzi wainjilisti walio katika mpango wa Student Canvassing kanda ya Mbeya wametembelea hospitali ya rufaa ya kanda ya Mbeya na kushiriki shughuli za usafi pamoja na kugawa vitabu kwa wagonjwa na watumishi katika hospitali hiyo. Akieleza juu ya tukio hilo, mkurugenzi wa uchapishaji kanda ya Mbeya Bwana Joel Masau amesema wamekuwa na vijana kadhaa ambao wameshiriki pamoja kwa kazi ya kusambaza vitabu na kuona ni vema kuhitimisha kwa kuigusa jamii kwa kufanya usafi katika hospitali ya mkoa.
Kwa majina naitwa APD Joel Masau, ni mkurugenzi msaidizi wa uchapishaji nikisimamia kanda ya Mbeya Kusini, lakini pia nikiwa msimamizi wa programu ya wainjilisti wa wanafunzi ambayo ama kwa jina jingine inaitwa Student Canvassing Program, ambao pia kwenye conference yetu imefanyika katika kituo cha Mbeya, ambapo pia ikiwa inajumuisha katika union zetu tulikuwa na vituo vitano, na sisi pia tumebahatika kama sehemu ya jimbo letu kuwa na kituo katika jiji letu la Mbeya. Tunamshukuru Mungu kwanza tumekuwa na vijana hao wa canvassing kwa muda wa miezi mitatu, tuliwapokea wakija katika uinjilisti kwa njia ya vitabu, na sasa leo pia wakiwa wanajiandaa kwa ajili ya kuweza kwa safari ya kesho kuelekea Dodoma kwa ajili ya sherehe kubwa ambayo itafanyika kwa union yetu nzima pale Dodoma. Kwa hiyo tukaona ni vyema tusiondoke bure, tuje tujihusishe kwa usafi hapa katika hospitali yetu ya mkoa, lakini pia hata tuwagawie na vitabu kama sehemu ya Injili, lakini pia na kuwapatia matumaini wagonjwa, hata kuomba nao kulingana na nafasi itakavyokuwa imepatikana. Pia shughuli zingine za kijamii ambazo tumefanya ikiwa ni pamoja na kufanya usafi, lakini pia kutembelea magereza. Tumetembelea gereza la Rwanda pale, vijana wamegawa vitabu, tumetembelea mahospitalini, lakini pia hata na makundi mbalimbali ya watu ambao wamesahaulika. Kwenye baa pia watumishi hao wamefanya kazi kuwafikishia watu neno la Mungu kwa walipo na kuomba nao na kuwatia moyo, na hata wengine wengi pia wamempokea Yesu kwa huduma ya wainjilisti wanafunzi.
Neno la Mungu.
Kwa jina naitwa Rebecca Limbu, mimi mwenyeji wa hapa Mbeya. Ninajisikia vizuri kwa sababu nashiriki katika huduma ya kuwahudumia watu wengine na kuwafikia kwa mahitaji yao, hasa katika hitaji la kiroho na hata kimwili, na kuwatia faraja katika upande wa wafanyakazi na hata wagonjwa pia. Na tija ni sehemu mojawapo ya kuwaleta watu kwa Yesu na kuwaonesha njia ambayo Mungu anataka watu waokolewe kupitia pia vitabu hivi, na hata huduma ya usafi tunayoifanya ni sehemu ya kutoa huduma kwa jamii na kuwaleta watu kwa Yesu.
Naitwa Paulo Ndaro, natokea Chuo Kikuu cha Arusha. Niko hapa Mbeya kwa ajili ya nilikuwa najihusisha na kazi ya student canvassing. Kwa kweli kilichonigusa, namshukuru Mungu kwa sababu ameniita katika hii kazi ya uinjilisti wa vitabu, na kwa kweli nilivutiwa sana, maana niliona roho nyingi ziko huko duniani zinaangamia. Kwa hiyo nikaona moja kwa moja hii ni fursa yangu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tawafikia watu kama hao kwa njia ya vitabu. Kwa kweli tendo hili ambalo leo tumelifanya katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mbeya ni tendo jema ambalo kwa kweli linanigusa mimi binafsi, lakini pia nafurahi zaidi kwa maana tumeona tuje tuwaone wenzetu, lakini pia tuje tufanye huduma katika hospitali hii.
Akizungumza kwa niaba ya uongozi wa hospitali hiyo, afisa afya na mazingira Bwana Ronald Guiva amesema wamepokea kwa furaha sana ujio wa wanafunzi hao na kutoa wito kwa vijana kuiga mfano kama huo.
Kwa majina naitwa Ronaldo Guiva, ni afisa afya mazingira hospitali ya mkoa wa Mbeya. Tumepokea kwa furaha kubwa kwa sababu tunaona na sisi tunathaminiwa na watu wanaheshimu mchango wetu tunaotoa kwa jamii nzima ya wana Mbeya kwa matibabu. Sisi binadamu ni njia moja. Haijalishi wewe ni wa dini gani au wa kabila gani, lakini tunaamini vitabu hivi vina content nzuri, vimewekwa maadili, namna ya kumjua Yesu. Haijalishi wewe ni wa dini gani wala kabila gani. Cha muhimu ni kwamba ni muhimu sana kuvisoma hivi vitabu. Vijana tubadilike, tuache kukaa vigengeni, tufanye kazi za kijamii, tujishughulishe kwa sisi wenyewe, tukujipatia kipato. Lakini kitu kingine naweza nikaongezea, tujali sana kumcha Mungu.
Mpango huo wa wanafunzi wainjilisti unaofikia kikomo mapema juma hili umesaidia kupeleka kazi ya Mungu kwa kasi zaidi kupitia machapisho ya vitabu, huku vijana wakijitoa kwa namna tofauti kushiriki huduma hiyo. Nikiripoti kutoka Jimbo la Nyanda za Juu Kusini, mimi ni George Mutarogwa, Hope Channel.